Mashirikiano makubwa baina yake yeye na baina ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wakatumia muda wao na kuitafakari kwa kina kwa habari za uhakika kabisa ili kulipatia ufumbuzi hili swala. Na nawaomba sana wao binafsi wafunge siku tatu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walipita wengi viongozi lakini walishindwa kuchukua maamuzi, ijapokuwa ushahidi ulikuwa ushakamilika toka 2015. Baada ya kufikishwa mahakamani tukapewa ule ushahidi wote tunao. Sijaona ushahidi wowote uliozidi zaidi ya 2015. Maana yake ushahidi ulikuwa uko tayari kabisa mapema mno, ila watu waliamua tu wafanye walioyafanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe. Kwa hiyo mimi nawaomba hawa viongozi wawili wamepewa neema kubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa sana Mwenyezi Mungu kukupa uwezo alafu akakupa taufiki ya kuondoa dhulma fulani, neema kubwa sana. Umma wote uliokuwa umefarijika dunia nzima, naamini faraja yao imekuja kutokana na watu hawa wawili, ijapokuwa waliendeleza kile ambacho Maalim Seif Sharif Hamad alikianza kwa muda mrefu. Ametangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe naye peponi. Na wengi ambao wamepoteza maisha yao kwa njia tofauti. Kwa hiyo viongozi hao wawili waone kuwa wamepata neema kubwa kubwa, neema ya kihistoria. Historia itaandika na vizazi na vizazi vitashukuru na vitasifika kwa sababu ya matendo yao wao walioyafanya katika tarehe hiyo 16 ya juzi iliyomalizika, kwa maamuzi makubwa mazito yaliyowashinda ambao walionekana wana nguvu, akayaweza mama mlezi, mwanamke ambaye anaonekana hata ukimpa kiroba cha kilo 25 basi pengine kinaweza kikamuia uzito sana kukiinua, lakini Allah akamjalia akaweza kufanya kubwa walioshindwa kufanya ambao walikuwa na nguvu kubwa sana. Ndio maana nilipokuwa nasoma ile aya alaysa Allahu biahkamil hakimin, ikanipeleka mbali sana. Mwenyezi Mungu ahkamul hakimin, atalipa kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakuta mtu. Ila mimi binafsi na kushuhudisheni kuwa wale wote ambao walinidhulumu basi mimi nimewasamehe lillahi kabisa. Kama alikuwa ni rais, alikuwa ni makamu, alikuwa vovote alivyokuwa, mimi binafsi sitaki aadhibiwe kwa sababu yangu mimi. Anawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie tauba. Mtu aliyekuwa anajua adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuweko mbele hathubutu katu kumwombea Muislamu mwenziwe akaadhibiwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Ila kama wewe hujui kiwango cha adhabu ya Mwenyezi Mungu huko mbele, subhanallah, wewe utakuwa mwepesi kumlaani mtu yoyote tu, kwa sababu hujui. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhafu nnasi adhaban yauma alqiyama, mtu ambaye atakuwa na adhabu ndogo sana siku ya Kiyama ni rajulun yudau fi akhmusi qadamai, ni mtu ambaye katika miguu yake anaekewa kama kiatu tu cha au kijinga cha moto kidogo, yaghli biha dimaghu, ubongo unatokota huku juu.
Subhanallah. Yani hiyo ndo adhabu ndogo. Mfano uvalishwe kiatu, kiatu kile ni cha moto, alafu lile joto lake lifanye mpaka ubongo unachemka. Je, hilo tumbo litakuwaje? Je, hiyo damu itakuwaje kwenye mwili? Na ya laiti ingelikuwa adhabu hiyo ni ya siku moja, siku mbili, anaadhibiwa. Sheikh ametusomea hapa sura aya ya 14 ya surati Nisa, waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududa yudkhilhu naran khalidan fiha walahu adhabun muhin. Anayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake na akachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, Allah atamuingiza katika moto, khalidan fiha, akae milele, wala huwa adhabu muhin, na atapata adhabu ya udhalilifu kabisa. Allah atuhifadhi na awahifadhi Waislamu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsikitikia kafiri asiyekuwa Muislamu, kaliona jeneza linapita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika, Waislamu akashangaa, anahuzunika huyu mtu, ni mtu wa kawaida, hakuwa dhalim, angalau ukasema umefarijika, umeshukuru, lakini alikuwa ni mtu ambaye wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika na akasema, nafsun falatat minni, nafsi ile inakwenda motoni, imeniponyoka, nimeshindwa kuiokoa. Huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake wote na kwa umma mzima ndiyo iliyomfanya akafanya dawa kwa muda mrefu sana, akiwapembejekea wale makuraishi wa Maka ili wamuamini wapate kheri ya duniani na akhira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pahali akasema, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, ingelikuwa mnajua ninayoyajua mimi mngelicheka kwa kiwango kidogo sana na mngelilia sana. Kwa hiyo mie binafsi nimewasamehe kabisa, na nahesabu kilichotokea ni kile ambacho wanachosema wataalamu, rubbana darratin nafia. Inawezekana ikawa kuna jambo baya la madhara, lakini likaleta manufaa makubwa sana. Hata hapa shekhe anashangaa, anasoma Qur'an hajapata hapo, wala nyinyi hamjapata hapo kunisikia nikisoma kama hivi. Haya matunda ya gerezani ngeyapata mimi kama ingekuwa sijaenda jela, singeyapata kirahisi kiasi hicho. Nilikutana na maalimu wangu mmoja Sheikh Juma Yasin, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, mtaalamu mzuri sana wa kusoma Qur'an. Nilipokuwa ninaumwa na nikapelekwa katika hospitali, eneo la hospitali la ndani, nikakutana naye kwa muda kama mwezi mmoja na kidogo. Basi ikawa ndiyo sababu mimi ya kusoma Qur'ani kwake, kujifundisha makamati hizi, sauti za Qur'an, jinsi ya usomaji wa Qur'ani, kwa Qur'ani na makamati. Sheikh Abdallah anafahamu zaidi kuwa unasoma katika makamati tofauti na kila moja ina masomaji yake. Kwa hiyo ruba darratin nafia, wamenipeleka pahali pa kwenda mimi kusoma mambo mengi ambayo nisingeyapata kirahisi. Wamenipeleka pahali pa kwenda kutoa mimi sadaqatun jaria, na mwalimu mwanafunzi nilomsomesha bado yuko gerezani, Allah inshallah amtoe. Amekamatwa kama amewekwa bondi kwa sababu alitafutwa ami yake hakupatikana, akakamatwa yeye, jina likafanana, ami yake sijui anaitwa nani, yeye anaitwa Isa Abdallah Kokoko. Akamwambia Kokoko, wewe ndio Kokoko, wewe ndio ndiye.
Yakamfika kumfika, miaka inakatika, lakini kapata ilmu kubwa. Na thubutu kusema wale wote ambao nimewasikia hapo wakipanda wakisema hawamfikii ilmu yake. Kaipata gerezani, kasoma usuli alfiqhi, kasoma usuli alhadithi, kasoma sehemu ya tafsiri ya Qur'an, kasoma lugha ya Kiarabu, kasoma nahwu. Amekuwa ni bari kabisa, hodari mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Akipatwa na lawama nyingi, wewe unakaa na shekhe huyo bid'a bid'a, anavuta tasbihi, naomba dua kwa sauti, akapuuzilia mbali zile, Allah akamtunikia elimu. Hivi anaweza akasimama tukazungumza Kiarabu kwa masaa mimi na yeye, na tunaweza tukampa masala ya kifikhi tukamwambia hebu ifanyie uhakiki, akaifanyia uhakiki na akaleta jawabu zake Kiarabu kitupu, na akasherehesha kwa Kiarabu tena kwa ufanisi mzuri sana wa kiwango kizuri. Mimi ningepata wapi sadakatun jaria hii ingelikuwa sikwenda gerezani? Natarajia inshallah Mwenyezi Mungu kwa unyonge wangu atajalia itakuwa ni sadaka kila atakayemsomesha, na kishasomesha wengi na wengi ndani ya gereza. Kazi akiifanya yeye kubwa baada ya mimi kumsomesha kwa muda mrefu. Kishasomesha wengi humo humo gerezani kabla hajatoka. Allah inshallah amfariji yeye na wengine waliosalia. Na yeye si mtu hapa, ni mtu wa Tanzania, yani wa Tanganyika. Wataneemeka wengi kupitia elimu yake. Allah amenijalia nimeingia gerezani, sikuwa nimehifadhi kiwango cha Qur'ani kikubwa. Leo hii namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimetoka gerezani nikiwa nimehifadhi Qur'ani nzima. Nasema haya kupitia aya ya Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Nashukuru, alhamdulillah, nimepata neema nyingi sana. Kweli tumepata machungu mengi sana, lakini tumepata neema nyingi sana. Sijapatapo katika umri wangu mimi na wenzangu wengine kuombewa dua na Waislamu dunia nzima, dua zilizokuwa mtawalio kwa muda wa miaka 7 na kwenda 8 na miaka 2 takriban iliyopita nyuma. Sijapatapo mimi kupata hayo. Nani kati yenu nyinyi kishawahi kupata hayo? Na wanaokuombea we huwalipi shilingi wala huwalipi chochote wala huwajui. Wako majumbani wazee, watu wazima, watoto, mayatima, nani. Ya Rabbi watoe wale ya Rabbi wape kila la kheri, wahifadhi, waenzi. Allah inshallah jalie dua zao makbuli. Na dua zozote ambazo zinazoombwa ambayo mwenyewe muhusika hayupo zinakuwa dua zilizokuwa makbuli. Sasa kwa nini mie neema zote hizi basi mie nibakie niseme kuwa Bwana ya Rabbi muadhibu fulani, muadhibu sheni, muadhibu fulani, muadhibu fulani, kwa neema kama hizi zote nilizopata? Ya Rabbi wasame waruzuku tauba, ya Rabbi wasame waruzuku tauba, waoneshe njia ya tauba ya Rabbi. Allah amewasame na kuwaonesha njia ya tauba wale waliokuwa si Waislamu, itakuwa Waislamu wenzetu. Allah waruzuku tauba, awaoneshe njia ya kheri. Siku zote tunasoma visa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema mtu ameua 99 nafsan, ameua watu wangapi? 99. Sheni kaua watu 99 shekhe, hata umchukie kiasi hicho, hata umlani kiasi hicho. Haya, kama wewe hujamlani, yani umemlani mara 1000, yani unapata nini kwa Mwenyezi Mungu? Mimi hajaniulia yoyote katika mtu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa ami yake Hamza ibn Abdul Muttalib. Kweli si kweli? Kamsamehe yule Wahshi, hakumsamehe. Sisi kigezo chetu nani? Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige Mtume.
Neema nyingi sana tumepata, kweli tumepata machungu mengi, lakini neema nyingi sana. Hakuna anaweza akalipa machungu yetu, hakuna. Zipite busara tu za kusaidiana Waislamu, hakuna jingine. Lakini hakuna anayeweza kulipa machungu yetu. Mwanangu mdogo kama huyu ambaye nimeondoka akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kama miwili mitatu, namuona leo akiwa na umri huu. Nimepoteza mangapi ambayo ningeliona raha kuyapata kutoka kwake. Sijui kama zitakuwepo nikiwa nacheza naye mdogo kabisa, natoka naye kwenye gari, yeye hajui, namlisha dawa, anaumwa, akinifuata nataka kutoka wakati mwingine na mimi naelekea pale penye dawa, nikielekea penye dawa najua baba sasa ananilisha dawa, anarudi ndani. Akiona ufunguo ananikimbilia, lakini yote hawezi kukumbuka. Uko darasa la ngapi? Leo yuko darasa la pili, kaa kitako. Hivyo kweli yuko mtu anaweza akalipa mambo haya? Hakuna, hakuna. Dada yake wanne kutoka hapa alipo yeye ananikumbatia kwa furaha, analia, utasema amefiwa. Analia mwisho wa kulia. Kaendelea kulia toka mchana, ananiamkia, ananikumbatia, ameendelea kulia mpaka usiku analia. Nikitoka na yote haya ni fadhila zenu nyie Waislamu, mmefanya nyie, sio mie. Nyie ndio mliokuwa mkiwalea watoto, nyinyi ndio mliokuwa mkiwasaidia, mkiwaliwaza, na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi Waislamu sote tushukuru sana, tushukuru sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya 14, Surati Ibrahim aya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi kabisa, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidisha, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hiyo shukrani ndiyo kitu kikubwa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kimaneno, kivitendo, tuepukane na maasi, tuwe watu wema, watu wa kheri. Na hawa viongozi wetu waliofanya jitihada na busara wakapewa taufiki ya kufanya neema kama hii kubwa, tuwaombee dua sana. Wanaitengeneza nchi, wamo kwenye kazi nzito sana. Kwa hiyo tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaenzi, awaongoze katika uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tuwaenzi, tuombee dua. Imam Ahmad bin Hanbal kama sikosei, katika historia alifika pahali akasema, lau kanat li da'watun mustajaba laj'altuha lisultan, ingelikuwa mimi nimeambiwa omba dua mmoja tu na ukiomba tunakupa, omba chochote tunachoomba, mimi na wewe tungeomba nini? Kuomba ya Rabbi nitie peponi, pengine ndio kubwa hilo, si ndio? Yeye anasema laj'altuha lisultan, dua hii ngelimuombea huyu kiongozi awe mwadilifu, umma wote uneemeke. Na huyo ni mwanachuoni mkubwa, tumefahamiana eh? Kwa hiyo na sisi tuombe sana, tuombe sana, tuombee dua Mwenyezi Mungu awazidishe uadilifu.
Wameonesha nia njema kabisa kutoka moyoni kwa dhati, ikapita kinywani na ikaingia kwenye vitendo. Dogo hilo imetoka moyoni, anatamka mtu kinywani mwake, alafu anatia kwenye vitendo. Taufiki ya Mwenyezi Mungu, neema kubwa. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, wao wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tusameheane, tuzidi kuenzi kila lilokuwa jema na kila lilokuwa la kheri kwetu sisi. Fahamiana Waislamu, eh? Inshallah mimi nisiwachoshe, lengo ni kutoa shukrani tu, si jengine lolote. Amesema shekhe hapa kwenye khutba, man la yashkuri nnasa la yashkuri llah, asiyewashukuru watu atamshukuru Mwenyezi Mungu? Atamsahau, hawezi kumshukuru. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo inshallah kwa haya machache, najua watu wana mengi wanataka kufanya ya kheri. Sikusema yani kuzuia kuwa watu wasichangie kwa jambo lolote la kheri wanalokusudia watu wa msikiti, mie wao waendelee na shughuli yao, ila ufanyike utaratibu, kwa sababu ukiruhusu hapa watu waingie, wale wote wakija huku itakuwa vurugu tu. Tumefahamiana, eh? Mimi niko tayari kusalimiana na watu wote mpaka mmalize, lakini inshallah twende kwa utaratibu. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo ikiwa watu wanataka kuchangia, chukua busati liweke pale pale pazuri, watu wasije, kila kitu kitafanyika kwa utaratibu, sawa eh? Mimi ndo nitakayeanza kusalimia inshallah. Nitasalimia safu ya kwanza, nitasalimia na safu ya pili, na kila nitakayemsalimia. Kwa hiyo inshallah akimaliza kumsalimia afunguliwe njia ili tupungue humu ndani kwanza, kwa sababu tukianza kupungua hivi ndio ule utaratibu utafanya nini, utakuwa naingia. Na wale wote ambao watakaokuwa wanasalimia kwa hapa mbele wanatokea mlango huu wa mbele, lakini tunaomba sana waliokoko mlango huu wa mbele wasiingie kupitia huu mlango wa mbele, kwa sababu ni maalum kwa ajili ya kunini, ya kutokea. Sawa eh? Atakayemaliza kusalimia hapa akitaka kuchangia atachangia hapa chochote, watu wa msikiti watajua kuendeleza yao. Tumefahamiana eh? Huyu ni mwenzangu bwana, najua wengi wanamjua yeye, alikuwa maarufu katika chama hicho cha mwanzo hapo kwenye kafu, alikuwa akimlinda mali, na Mwenyezi Mungu kampa mtihani huu mkubwa, na